Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Bado tuko katika mtiririko na mwendelezo wa kukuletea video mfululizo za ramani 25 za jumla ya vyumba viwili peke yake. Yaani ramani zote 25 ni vyumba viwili peke yake katika album yetu ya My Dream House Season 6, kwa maana kwamba toleo la sita la nyumba ya ndoto yangu. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya ramani ambayo tumekuletea hapa, ikiwa na jumla ya vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni self, chumba kimoja cha kawaida single, lakini ndani humo unapata na sebule kubwa ya kutosha, lakini pia kuna dining kubwa tu ya kutosha, jiko, lakini pia na vyumba hivyo vingine, na pia kuna choo cha public ndani kwa ajili ya mtumiaji wa chumba ambacho hakina choo ndani. Na ni ramani ambayo ni simple sana, ikiwa na upana wa mita 9.6 na urefu ni 9.6. Ni kitu fulani hivi kipo square, ni kimelingana kote kote, lakini ikiwa katika namna ya pitched. Naposema pitched ni jengo ambalo lina kona kona upande wa nje. Hii inaleta mpangilio mzuri wa bati ambao nao pia unaitwa multi pitched. Kwa hiyo unaweza kuona hapo namna ambavyo mpangilio ulivyo, na nyumba ni ya kisasa kabisa. Vile utakavyotaka kuitekeleza au kujenga nyumba hii hapa, utahitaji kuandaa jumla ya tofali za blocks 1800 peke yake, na ikiwa na jumla ya bati, bati ni zile zile, zitabakia bati 50 za 10 feet kwa maana futi 10. Vile vile utapata kutumia jumla ya mbao 120 za kenchi. Sawa. Jengo hili hapa ni nzuri, ni nzuri sana, la kisasa, na ukija kuangalia vitu vyote vya msingi ndani vimo. Ukija kuangalia jiko lipo kubwa tu la kutosha, choo cha public kipo ndani, lakini pia imeweza kuongezewa kitu cha ziada kingine kinachoongeza userious kwenye hili jengo, kwa maana kwamba jiko au dining of course, sehemu ambako utaenda kupata chakula hapo. Sawa. Yes, kwa hiyo unapoona video hii hapa kokote kule, basi ujue video nyingi tayari zimeshawekwa katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo nenda huko pia uende ukazitazame. Video ni 25 zote zimewekwa za ramani za nyumba. Kwa hiyo unaweza kujua ni namna gani ambavyo tumejipanga kuletea ramani hizi hapa. Ni nyingi sana na zote ni ramani za vyumba viwili. Kwa hiyo kama una ndoto na una mpango wa kujenga nyumba ya vyumba viwili, basi unaweza ukaja hapa kupitia album hii hapa uweze kuona ni ipi itakufaa, ni ipi itakupendeza zaidi, uweze kuishi nayo, na maelekezo yote yametoka hapo. Lakini kama utatamani au utaipenda ramani kata hizi ambazo tumezipost hapa, cha kufanya uta screenshot hiyo ramani alafu utatuma kwenye WhatsApp namba hii inaonekana hapo chini ambayo ni 0758260690. Baada ya hapo tutakupatia bei ya ramani, lakini pia tutakupatia na utaratibu. Vile vile lazima tukuulize eneo lako lina ukubwa kiasi gani, ili isije ikatokea umechukua ramani na baadaye ramani ikawa kubwa zaidi ya kiwanja chako, kwa sababu tunachokifanya ni kuandaa ramani kulingana na mahitaji, lakini pia kulingana na kiwanja chako kina ukubwa gani. Sawa? Kwa hiyo vyote hivyo vinazingatiwa. Kwa hiyo unapokuwa ume screenshot tutakupatia bei yake, tutakupatia na utatuambia details zako, kama na mimi kiwanja changu kina ukubwa kadhaa, ili baada ya hapo sasa kama tutakubaliana tutafanya kazi, tutakuandalia ramani kulingana na ukubwa wa kiwanja chako. Na vile vile epuka sana kuagiza fundi kutoka mkoa tofauti aje kujengea nyumba eneo la tofauti ambalo yeye hajengi hapo, kwa sababu ujenzi kwa asilimia kubwa sana kwenye mazingira yetu sisi tunafanyika kutokana na mazoea na namna ambavyo fundi alipojifunzia. Sawa? Kwa hiyo unapomchukua mtu kutoka Njombe aje ajenge nyumba Lindi au Iringa, lazima atajenga kulingana na mazingira aliyozoea, kitu ambacho huwa kinaathiri ubora wa jengo kwa asilimia kubwa sana. Unaweza kujikuta nyumba yako umetumia gharama kubwa sana kuitengeneza, gharama kubwa sana kuiandaa, lakini mwisho wa siku inakuja kujengwa chini ya kiwango, inajengwa katika ubora ambao hauridhishi, kwa sababu ya mtu aliyekuja kujenga sio mtu sahihi na sio mtu ambaye amezoea mazingira hayo hapo. Kumbuka kuna vitu ambavyo vinaweza vikaathiri ubora wa jengo. Kwa mfano, uwepo wa vimbunga na upepo mkubwa kwenye eneo ambalo unaenda kujenga inaweza ikaathiri ubora wa jengo kwa asilimia kubwa sana, lakini ubora wa jengo utakuwa ni mdogo na utaathiriwa kwa asilimia kubwa mno kama utajengewa na fundi ambaye hayajui mazingira hayo hapo. Kitu kingine ni matetemeko ya ardhi, nayo pia yanaathiri ubora wa jengo kwa asilimia kubwa sana. Kama utamtumia fundi ambaye sio mzoefu na hajazoea kujenga nyumba kwenye maeneo hayo hapo, atajenga kulingana na alikotoka. Kwa hiyo kiasi kwamba unaweza kukuta jengo lako likipata mtikisiko kidogo tayari limeenda chini, kwa sababu huko alikotoka pengine hivyo vitu havipo. Sawa, baridi kali nayo pia inaathiri ubora wa jengo. Tutakuja kuelezea katika video nyingine, lakini unachotaka kujua ni hicho hapo. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mtego kutafuta mafundi sehemu nyingine kwamba njoo nijengee hapa. Unless otherwise, tafuta fundi ambaye unajua kabisa huyu anajenga nyumba hapa na ameshapazoea hapa, anajua kila kitu kwa mazingira yote ya ujenzi anayafahamu. Kwa hiyo vitu vingi sana atavijenga kulingana na mazoea aliyoyazoea katika eneo hilo hapo, ambavyo vitakufaidisha wewe kukupatia nyumba ambayo itakuwa ni bora na kukupatia jengo ambalo litakuwa ni imara zaidi. Hata ikitokea majanga ya asili, basi jengo lako litaweza kuwa imara na kuwa yani litaweza Kukuhimili majanga yote ambayo yatakuwa yanatokea kwenye eneo hilo hapo. Nikwambie tu kwamba kama umeiona video hii hapa, basi usisahau kusubscribe kwa sababu video ni nyingi sana ambazo zitaendelea kulindima katika kioo cha simu yako hapo. Kwa hiyo muhimu sana kusubscribe, lakini pia hakikisha umetufollow mitandao yetu ya kijamii, tutatumia Makazi Mpanda. Hakikisha umetufollow huko na kila sehemu tunapatikana kwa jina hilo hilo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.